Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Epi kutoka katika taasisi ya Edukea. Utakuwa nami katika somo la stadi za kazi na leo tutaendelea na mada yetu inayohusu ufinyanzi na ususi. Katika kipindi kilichopita tuliweza kuangalia picha ama inaonyesha mtu akisokota kamba kwa njia tatu. Vile vile leo tutaendelea kujifunza zaidi kuhusu mahitaji ambayo mtu anatakiwa kuwa nayo pale ambapo anahitaji kusokota kamba kwa njia tatu ama usokotaji wa kamba. Wanasema kwamba kuna vifaa mbalimbali ambavyo vinatakiwa uwe navyo wakati wa usokotaji wa kamba. Vifaa hivyo ni kama vile nyuzi mbalimbali, mapambo, rangi, maji, kisu, mkasi, wembe, kijiko pamoja na kikombe. Hatua za usokotaji wa kamba kwa njia zote. Zifuatazo ni hatua mbalimbali za kuweza kusokota kamba kwa kufuata njia zote kama vile njia mbili, njia tatu pamoja na njia nne. Hatua ya kwanza ni kuchagua mtindo wa kamba utakaoutumia kusokota kamba yako. Katika hatua hii utakuwa kuchagua mtindo gani wa kamba ambao unautumia kusokota kamba yako. Vile vile hatua ya pili ni kuandaa vifaa utakavyotumia kusokotea kamba. Pamoja na hatua ya tatu ni kuchomeka mambo ardhini kwa ajili ya kupachika kamba wakati wa kusokota kutokana na njia uliyochagua. Kwamba katika hatua hii unatakiwa kuchomeka mambo ardhini kwa ajili ya kupachika kamba ambayo unahitaji kuisokota. Hatua ya nne anasema anza kufunga fungo kwa mambo ukitumia makunzi ulionayo. Vile vile hatua ya tano anasema shikilia kamba uliopachika kwenye mambo au vidole gumba vya mguu kisha sokota kwa kupishanisha nyuzi hadi utakapofika mwisho. Kwamba baada ya kufunga fundo kwenye mambo ukitumia makunzi ulionayo, shikilia kamba uliopachika kwa vidole vya gumba vya mguu kisha sokota kupishanisha nyuzi hadi utakapofikia mwisho. Baada ya hapo, hatua ya sita ni kufikisha mwisho wa kunzi la kwanza. Unga makunzi kadri ya urefu wa kamba ambayo umekusudia. Kwamba baada ya kufikia mwisho, na kama unaona bado hujafika mwisho wa kunzi ambalo umelihitaji au kunzi la kwanza, unga makunzi kadri ya urefu wa kamba ambayo umekusudia. Endelea kusokota kamba kwa kuunganisha kunzi zingine kabla. Vile vile anasema hatua nyingine ni kuweka fundo mwishoni mwa kamba ili kuzuia kufumuka kamba uliyosuka. Na hatua nyingine anasema toa kamba kwenye mambo tayari kwa matumizi uliyokusudiwa. Baada ya kufunga fundo mwishoni mwa kamba ili kuzuia kufumuka kamba ambayo umeisuka, hatua ya mwisho utatakiwa kutoa kamba kwenye mambo tayari kwa matumizi yako binafsi ambayo umekusudia. Baada ya hapo utaenda kujifunza kuhusu kutengeneza vitu tofauti kwa kutumia kamba zilizosokotwa. Je, utawezaje kutengeneza vitu mbalimbali kwa kutumia kamba ambazo zimeweza kusokotwa? Kuna vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kutengenezwa kwa kutumia kamba hizo kama vile viti, vitanda, kamba za kufungia mifugo na kadhalika. Tutaanza kwa kuangalia jinsi ya kutengeneza stuli na kitanda kwa kutumia kamba ambazo zimesokotwa. Mahitaji katika kutengeneza stuli: cha kwanza unatakiwa uwe na kamba iliyosokotwa, vipande vya mti vilivyokauka, nyundo, misumari, msumeno, rangi, vifaa vya kuchanganyia rangi, maji, kijiko au kijiti cha kukorogea rangi. Baada ya kuwa na hivyo vifaa, utatakiwa kutengeneza stuli kwa kufuata hatua zifuatazo au hatua za kutengeneza stuli ya kamba. Wakati wa utengenezaji wa stuli ya kamba unataka kuzingatia hatua zifuatazo. Hatua ya kwanza ni kuweka kamba kwenye rangi ulizozichagua.
Hakikisha uweki rangi zaidi ya tatu, kwamba hatua ya kwanza utakiwa kuweka kamba ama kuweka kamba ambazo umezichagua. Baadaye hakikisha uweke rangi zaidi ya tatu katika kamba ambazo umezichagua. Hatua ya pili ni kata vipande vinne vya miti mikavu na uviunganishe ili kupata fremu ya juu ya stuli ya pembe nne. Hatua nyingine ni kata vipande vingine vinne vya urefu wa sentimita 60 kwa kila kimoja vinavyotumika kuunda miguu ya stuli. Baada ya kukata vipande hivyo, utatakiwa kuunga mguu kwenye fremu uliotengeneza hapo juu, ukipangilia misumari kwa kutumia nyundo. Baada ya hapo, utaanza kutandaza kamba kwenye fremu uliyoiunda, kisha kufunga kamba kwa kubaanisha toka upande mmoja hadi mwingine. Hakikisha kamba zimekazwa kiasi cha kutosha. Baada ya hapo, endelea kutandaza kamba upande wa pili wa frame za mtindo wa kusuka, kupishanisha kamba juu na chini, mwisho juu hadi mwisho. Vile vile unapaswa kufanya kwa uangalifu. Vile vile unatakiwa kufanya tendo hili kwa ulinganifu. Kamba tofauti za rangi zinaweza kutumika ili kurembesha stuli yako ambayo umeamua. Mfano, katika picha yetu tumeweza kuona katika hatua ya kuunganisha stuli za kamba jinsi ambavyo unatakiwa kutengeneza frame yako. Baada ya hapo, katika picha ya pili tumeweza kuona stuli iliyosukwa kwa kamba zenye rangi, jinsi ambavyo inaweza kuonekana tofauti na inaweza kuvutia. Baada ya kuangalia jinsi ya kutengeneza stuli, tutaenda kuangalia jinsi ya kutengeneza kitanda cha kamba. Tukizungumzia kuhusu kitanda cha kamba, ni moja ya zana za asili ambazo zilibuniwa na kutumiwa katika jamii yetu tangu zamani. Mara nyingi vitanda hivi hutengenezwa kwa miti na kusukwa kwa kamba kwa makundi tofauti tofauti. Pia vitanda vya aina hii hutumika kwa ajili ya kulalia katika mazingira mbalimbali kama vile nyumbani, mapumzikoni au ufukweni. Pia katika aina hii utaweza kujifunza jinsi ya kutengeneza vitanda vya kamba, na imekuwa biashara na chanzo cha mapato kwa watengenezaji. Tuangalie mahitaji mbalimbali yanayohitajika katika utengenezaji wa kitanda cha kamba. Utengenezaji wa kitanda huweza kutumia vitu vifuatavyo. Cha kwanza ni kamba iliyosokotwa. Cha pili ni vipande viwili vya miti vyenye urefu wa sentimita 180. Na kifaa cha tatu ni vipande viwili vya miti vyenye urefu wa sentimita 60. Na kifaa cha nne ni vipande viwili vya miti vyenye urefu wa sentimita 50. Vile vile kifaa kingine cha tano ni misumari na kifaa kingine cha sita ni nyundo pamoja na msumeno au panga. Baada ya kuangalia vifaa vinavyohitajika katika utengenezaji wa kitanda cha kamba, tuangalie hatua za kutengeneza kitanda cha kamba. Wakati wa kutengeneza hatua za kamba, kitanda cha kamba unatakiwa kuzingatia ili kuunda kitanda kizuri kwa matumizi. Fuata hatua zifuatazo. Hatua ya kwanza ni kata vipande viwili vya miti vyenye urefu wa sentimita 180. Kwamba katika hatua hii utatakiwa katika hatua hii utatakiwa kukata vipande viwili vyenye urefu wa sentimita 180. Hatua ya pili ni kukata vipande viwili vya mti vyenye urefu wa sentimita 80, sentimita 90. Baada ya kukata vipande vyenye urefu wa sentimita 90, utatakiwa pia kukata vipande vya urefu wa sentimita 60 pamoja na viwili virefu vyenye urefu wa sentimita 60. Baada ya hapo unganisha, kama tulivyoweza kuona katika mfano yetu, mfano frame wa kitanda. Baada ya hapo tutaangalia jinsi ya kutengeneza kitanda cha kamba. Mfano kwenye picha tumeweza kuona kitanda cha kamba ambacho kimekwisha sukwa kwa kutumia kamba zilizosokotwa. Na hizo ndizo hatua ambazo utaweza kuzifuata ama ambazo utaweza kuzitumia wakati wa kutengeneza kitanda cha kamba.
Hapo ndipo mwisho wa mada yetu. Tutakamilisha mada yetu ya ufinyanzi na ususi kwa kufanya zoezi lifuatalo. Zoezi linahusu kujibu maswali yafuatayo, kwamba kujaza nafasi zilizo wazi pamoja na kujaza majibu ya maswali haya. Swali la kwanza nasema, je, vifaa gani vinavyoweza kutengeneza kutokana na ukili? Katika swali hili utatakiwa kutaja vifaa vyote ambavyo unaweza kutengeneza kutokana na ukili kama tulivyoweza kujifunza katika kipindi chetu. Swali la pili nasema, je, ni vifaa gani vinavyoweza kutengenezwa kwa kamba zilizosokotwa? Katika swali hili utatakiwa kuorodhesha vifaa vyote ambavyo vinaweza kutengenezwa kwa kamba zilizosokotwa. Swali la tatu linasema, taja mimea mitatu inaweza kutoa nyuzi za kusokotea kamba. Utatakiwa kutaja mimea hiyo mitatu ambayo inaweza kutoa nyuzi za kusokotea kamba kama tulivyoweza kujifunza katika kipindi chetu. Na swali lingine inasema, je, unapotengeneza kata unatumia makunzi gani? Tumeweza kujifunza jinsi ya kutengeneza kata na aina mbalimbali za kata. Hivyo katika swali hili unatakiwa utaje aina za makunzi ambazo utaweza kuzitumia wakati wa utengenezaji wa kata. Asanteni kwa kunisikiliza, tutaonana katika kipindi kingine.